Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kwa ujumla wake MSD ukiangalia mwezi wa sita mwaka jana, mwezi wakati tunaanza mwaka wa fedha mwaka huu, tulianza na availability overall, yani tunasema unakidhi kwa zile trace item kiasi gani, tulikuwa kwenye asilimia 51. Mpaka tunafunga mwaka mwezi wa saba tulikuwa kwenye asilimia 64. Hii ni kwa totality. Na hapa mtaona hii percent imepunguzwa wapi. Ukiangalia figa ya pili na upatikanaji wa dawa peke yake. Dawa tulitoka asilimia 57 tukafika mpaka 81. Na ndio maana mtaona kwamba kwenye upande wa MSD complaint za kuhusu dawa zilianza kupungua mapema sana, zikabaki vifaa tiba. Sasa kwa mpaka mwezi wa tunafunga mwaka wa fedha mwezi wa saba, kwenye dawa pekee yake tumefika asilimia 81. Na ndio maana kukawa na amani. Sasa na kwenye vifaa tiba tunafukuzia asilimia hiyo hiyo. Kwenye ripoti yetu itakayokuja nadhani itaonyesha ya kota ya mwezi huu, ile kota ya kwanza ya mwaka 2023/24. Lakini kitu kingine ambacho tunashukuru sana especially kwenye uongozi wetu wa serikali ya sasa ya awamu ya sita ni upatikanaji wa fedha za kununua bidhaa za afya. Na hapa unaona tumefika asilimia 95 ya lengo la mwaka jana. Haijawahi kufika asilimia 95 before. Tulikuwa kwenye 79. Tumefika asilimia 95. Nini maana yake? Maana yake serikali imefacilitate upatikanaji wa fedha ili watu wapate dawa. Na wizara yetu ya afya imeratibu hizi fedha za dawa zifike kwa wakati na zisambazwe kama ambavyo inatakiwa, kwa sababu wizara ya fedha kamili ya afya ndio ambayo ina formula ya kusema katika kila kituo kinapelekewa mgao wa kiasi gani kutokana na baadhi ya indicators ambazo zipo. Kwa tunashukuru kwamba kwenye upande wa kupata fedha tumepata zaidi ya asilimia 95. Kwenye upande wa upatikanaji pia tumeongeza, tumefika kwenye dawa 81, lakini overall kuna asilimia 14 ya uboreshaji wa upatikanaji wa vifaa za dawa na vifaa tiba kwa ujumla wake. Na trendi kama mlivyoona kwenye hiyo, sijui kama mnaona hapo kwenye hizo slides, unaona kwamba trendi nzuri ni stable ambayo inapanda, sio trendi ambayo inapanda na kushuka. Ukiona trendi za namna hiyo zina faida moja ambazo zimepanda moja kwa moja, maana yake ni kwamba kuna stability katika ukuaji wa ile uboreshaji wa huduma zetu. Eneo jingine pia kuna swala la ongezeko la mapato ya usambazaji. Sisi kila mwaka tuna malengo kupitia mpango mkakati wa MSD. Tulipofunga mwaka 21/22 tulikuwa tumepata shilingi bilioni, tumeuza bilioni 320.9. Sasa pamoja na zile changamoto zote tulikuwa tunapata na zile pressure yote iliyokuwepo, na nyinyi mashahidi, tumeongeza kutoka bilioni 320 tulioifungulia mwaka jana ya mauzo, tumefika 373, ambao ni ongezeko la bilioni 52 ya mauzo, asilimia 19 growth in revenue. Sasa hii ni success kubwa sana, kwa sababu pamoja na kupambana na hali iliyokuwepo bado tuliendelea kukua. MSD inakuwa na mahitaji yanakuwepo pale. Na hiki kimoja ambacho hatujaweka hapa, nilikuwa nataka pia ni share na ninyi jamani, pamoja na kuongeza mapato, taarifa yetu ya fedha mwaka huu tumeweza kubana matumizi. Bajeti yetu ilikuwa ni bilioni 75 ya matumizi yote ya taasisi. Tumetumia bilioni 60 peke yake. Kwa kuna saving pia bilioni 16. Nini maana yake? Tuna save hela ambayo inatusaidia kukua na tumeongeza revenue, maana yake tumekua. Kwa hiyo overall ni kwamba tumeongeza ile liquidity ya MSD in terms of revenue ambayo tumegenerate na kubana matumizi. Ingawa pia kwenye ukuaji kuna gharama ambazo ndio zitakuja kuzijadili baadaye za uwekezaji kwenye viwanda, zaidi kwenye maghala. Sasa kuna kitu kimoja pia nilikuwa napenda sana kushare, niligusia pale kwamba kwa mara ya kwanza sasa hivi tumefikia zaidi ya asilimia 100 ya malengo yetu ya mauzo ya mwezi wa 8, hii ya tuliofunga hesabu za mwezi wa 8. Na kanda ya Dar, naomba tumpongeze dada Betia, ni mmoja waliofanya vizuri sana kwa sababu amefikisha asilimia 122. Hii ni effort ya timu, effort pia ya wateja, kwa sababu kama mteja hataki bidhaa huwezi kuuza. Kwa ushirikiano kati ya wateja na MSD ndio umesababisha yote haya, lakini vile vile uratibu mzuri sana wa wateja wetu. Maeneo mengine ambayo tulitaka kushare na nyinyi, ambao zamani pia yalikuwa na changamoto, sasa hivi tunaweza sema proud kwamba tuko vizuri, ni upande wa miradi ya kuhakikisha kwamba tunapambana na changamoto za upatikanaji wa vifaa tiba kwa ajili ya kupunguza ile changamoto ya uzazi pingamizi. Mama na mtoto afya yake ni muhimu sana. Sisi tulipewa Zaidi ya bilioni 99 kuhakikisha kwamba tunapeleka vifaa tiba kwa ajili ya uzazi, kupambana na uzazi pingamizi. Tumefanikiwa kwa asilimia 80. Kwa wale ambao mnakumbuka taarifa yetu ya mwezi wa tatu tulikuwa chini ya asilimia 50. Lakini tumepambana, tumenyanyuka, tumenunua bidhaa, tumevisambaza, na sasa hivi tunaweza kusema mkija Magawani, nadhani hiki ndio kipindi kizuri sana tukisema tuende site, kwa sababu mkifika hata pale Dar mtakuta vifaa vingi sana vipo ambavyo vinasambazwa kwenda mahospitalini. Wale ambao mliona ziara zinazoendelea za viongozi, magari yetu yapo. Wale ambao mnaona tunavyosambaza na baadhi ya kama mnaenda kwenye social media zetu, hakuna kulala, ni kwamba tunasambaza vifaa. Kwa hiyo hii mojawapo ya mradi unaitwa CEmONC, Comprehensive Emergency Obstetric and Neonatal Care, tumeweza kunyanyuka na imepunguza sana changamoto ambazo zilikuwa zinatajwa. Mradi mwingine ulikuwa na Uviko 19 ambao tulikuwa tumepewa mahospitali matano ya kushughulikia, ikiwapo hospitali ya jeshi ambapo tumefikia kwa asilimia 102. Hiyo pia ni mafanikio. 102, utasema kwa nini sio 100? Kuna baadhi ya gharama unakuta ziliongezeka wakati tumeshafanya manunuzi. Mafanikio mengine ambayo nataka tuyaongelee pia hapa ni hilo la kuanzishwa kitengo maalum. Hii sasa ni internal reform. Na kabla labda sijafika hapa, naomba ni take a pause kidogo niwaelezee kuna vitu ambavyo tunabeba. Success ya taasisi ya kwanza ni stability. Tumejaribu kustabilize taasisi sana. Ingawa mmesikia wengi hapa ni makaimu. Nadhani mmenoti hicho. Hatuwezi kukifumbia macho kwa sababu ni ukweli. Ni makaimu kwa sababu kama mnakumbuka wakati wa mabadiliko ya MSD kuna baadhi ya wakurugenzi waliondolewa. Zile nafasi zikatangazwa. Zile nafasi zimetangazwa, bahati nzuri tumeshapata notification kwamba zinajazwa. Lakini hii timu pamoja na ukaimu kwake ime keep stability ya taasisi. Na hao wote unakuta ana position yake, lakini aliombwa can you act kwenye hii position wakati tunakuja kuijaza, wamefanya. Kwa kikubwa sana cha kupongeza hii timu, na ndio maana nilikuwa naomba sana waje hapa, ni kurecognize role yao kwenye kuleta stability ya taasisi yetu. Kitu cha pili kwenye taasisi kama hii ambayo tulikuwa tunapita kwenye changamoto za kujipanga sawa sawa, ni kuhakikisha kwamba hatupotezi focus. Ni rahisi sana kusema tutafute kwanza fedha tuendelee, lakini tulichofanya ni nini? Tukasema kwanza tutafute availability ya dawa kwa namna yoyote ile. Tumefanikiwa nalo hilo, ingawa bado tunaendelea. Kwa ile stability, don't lose focus, and then we are now norming. Tunatengeneza norms mpya. Kama tunasema culture mpya, kuhakikisha kwamba tunakwenda ambapo tumetakiwa. Na katika hii mwezi uliopita, mwezi wa 8, msajili wa hazina kwenye kile kikao cha wakuu wa taasisi Arusha alitangaza kwamba kuna taasisi za kimkakati. Kama mnakumbuka vizuri, MSD imekuwa ni moja ya taasisi zetu za kimkakati. Maana yake nini? Tunatakiwa tunajiendesha kibiashara zaidi, sio wa kwenda kulia kwa mama kila wakati. Tunatakiwa tumpunguzie mama stress, sisi tuwe na innovative ways zetu kuhakikisha kwamba tunajiendesha kibiashara na kuhakikisha kwamba chochote ambacho tunacho kinakuwa more efficient utilized. Nitaka tu nigusie hayo kwa sababu katika reforms ukikosa hizo maeneo hayo matatu utapotea. Na hata mpango mkakati wetu nitakuja kuongelea mbele, mtaona kwamba umeaddress hilo eneo la kuwa watu wa kimkakati zaidi. Sasa nirudi kwenye mafanikio mengine, ni kwa mfano ndani ya taasisi tumeanza kufanya reforms ndogo ndogo bila kuathiri mpango wa muda mrefu. Kuna vitengo tumevianzisha tuliona vinakuwa gap. Na hapa nitagusia aliyozungumzia facilitator kuhusu swala la compliance, kwamba hiki kimefanyika bila kufuata utaratibu. Tulipoangalia ndani wenyewe tukajitathmini, tukasema hapa kuna gap kubwa, hatuna kitengo cha usimamizi na ufuatiliaji wa mikataba. Tukaunda kile kitengo kikafanya kazi yake. Kilikuwa kichungu mwanzo, lakini sasa hivi imetusaidia sana kwenye kuboresha kwamba kuminimize zile risk za non-compliance. Tukaja kwenye kununua bidhaa za afya, tumeongeza ununuzi wa masoko ya ndani, wazalishaji wa ndani. Wakati tunaanza tunafunga hesabu ile Juni mwaka jana, tulikuwa tumenunua bidhaa za ule mwaka bilioni 14.1 kwa wazalishaji wa ndani. Mwaka tumefunga Julai na bilioni 39.77. Maana yake tume double manunuzi ya ndani, wazalishaji wa ndani. Hatukuishia hapo kwenye hili, naomba nigusie pia kwamba tuna mkataba na wazalishaji 10 wa dawa wa ndani. Tumeisainisha mwezi wa 7 na wa 8 mwaka huu ili tuzidi kuongeza kununua bidhaa za ndani, kupunguza importation.
Ni another milestone ambayo unaweza ukaiona kwamba ni internal arrangement, lakini impact yake ni kubwa pia kwa local manufacturers wetu, kwa sababu tunakuwa tunawakuza na wao. Na kwa mwaka huu pia tunatarajia kwamba hii manunuzi ya ndani yanaweza kafika zaidi ya bilioni 60. Kwa kutoka bilioni 14 21 22 unafika 60 mwaka 23 24. Ni asilimia 400 nadhani kama sikosei. Ni kitu kikubwa sana ambacho tunakiona kwamba kitatusaidia kuboost hata local employment. Eneo jingine ni kutoagiza bidhaa kutoka nje ambazo zinakidhi mahitaji ya ndani. Katika hotuba ya waziri wetu wa afya mlivyomsikia mwezi wa 6, Mheshimiwa Ummy Mwalimu alisema kabisa infusions zisiagizwe nje. Ni kwa nini? Tulikaa na wazalishaji wa ndani na TMDA wakafanya assessment, wakathibitisha kwamba uzalishaji wa wale wazalishaji wa ndani ni mkubwa kuliko mahitaji yetu. Kwa hiyo hakuna haja ya kuagiza tena nje, sisi tunanunua ndani na tunasaidia wao kupata masoko ya nje pale ambapo inawezekana tukawa na impact. Kwa ni kitu kingine kizuri ambacho tumeachieve katika muda mfupi, lakini vile vile kuanzisha zabuni maalum zinazohusu wazalishaji wa ndani. Lakini kingine vile vile ni kwamba kuongeza idadi ya mikataba ya muda mrefu kutoka mikataba 100 yenye bidhaa zaidi ya 711 kufika mpaka mikataba 233 ambayo ina bidhaa zaidi ya 2200. Hii sasa ndio ilikuwa changamoto yetu kubwa sana ya upatikanaji. Sheria ya ununuzi inakwambia huwezi kuenda dukani ukafanya shopping ukachukua. Tulikuwa na bidhaa 700 zina mikataba ya muda mrefu, nyingine za mikataba ya mwaka mmoja au one time tunaita. Sasa katika ile mwaka mzima idara ya ununuzi ya kurugenzi ya ununuzi wamepambana kuhakikisha kwamba tunakuwa na mikataba ya bidhaa kutoka 700 mpaka 2200. Tunavyoongea hapa sasa hivi kuna evaluation zinaendelea za bidhaa nyingine zaidi ya 1000. Tuhakikishe kwamba tunafunga suala kwanza la mikataba ili kazi iwe ni kuagiza. Next inayofuata sasa ni kuboresha mikataba ile, kwamba tunaushinda ule mkataba ulio sasa hivi kwa kuleta lower price better quality, kwa sababu huwezi kuanza kusifia quality na price kama huna hata hicho kitu nyumbani. Unatakiwa uanzie sehemu ndio uende kwenye improve. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tumefanya vizuri na hata thamani yetu ya manunuzi ni kama bilioni 590, ni makubwa kwa sababu tuna manunuzi ya mwaka huu wa fedha sisi tulishaanza mwezi wa 4 mwezi mwaka jana, mwaka huu uliopita, hii mwaka wa fedha uliopita. Kwa April 2023 tulishaanza manunuzi ya bidhaa za kuanzia Julai mwaka huu mpaka hata Juni mwakani. Huu mwaka wa fedha oda nyingi sisi tumeshaziweka kwenye kwa suppliers ili tubaki tunambana supplier mzigo wetu unakuja lini. Kwa hiyo tutakuwa sasa nadhani kuanzia mwakani tutakuwa tumesha stabilize vizuri, itakuwa tu ni replenishment ya kitu ambacho kimetumika, unakuwa na unaoda. Na ndivyo inavyotakiwa supply chain iwe, kwamba unaagiza muda mrefu, una monitor the deliveries. Kama una adjust mahitaji yamepungua kidogo, unamwambia ndugu yangu punguza quantity za kuja au chelewesha mzigo fulani au harakisha mzigo because matumizi yapo. Lakini naombeni msisahau kwamba hapa tunazungumzia bidhaa zaidi ya 1500. Kwa hiyo ina maana kuna watu hawalali. Kuna kitengo chetu kimoja cha maoteo, wao wamekuwa sasa wanaongea data tu. Bwana, paracetamol jana ulisema ninayo ya miezi 9, mbona leo imebaki ya miezi 2? Bwana mkuu, imetokea unexpected demand, si ndio? Imeshatutoa kwenye mstari. Ngoja tukimbizane tumwambie procurement alete order zaidi. Wanaanza kukimbizana. Kwa bado kuna ile wanasema tunaweka mambo sawa, Kama bomba ambalo maji halijawahi kutoka linakuja na vurugu afu baadaye lina stabilize. Kwa bado tuko kwenye ile vurugu vurugu, lakini it's better than the way it was mwaka jana mwezi wa 7 au wa 8. Kwenye usambazaji nilishasema tunasambaza zaidi ya mara 6, lakini pia tumeboresha usambazaji wetu kwa kununua matela mengine 16 kufunga kwenye zile trucks zetu ambayo yamegharimu zaidi ya shilingi bilioni 2.6 kutoka kwa Global Fund. Lakini vile vile tumeongeza usambazaji wa bidhaa kwa asilimia 16 ambayo nilishaitaja. Lakini kuna kitu kingine kizuri kwenye usambazaji wetu. Cha kwanza, tumerinstall au tumereinstate car tracking systems kwenye magari yetu ili kujua yanaenda wapi. Tukipata tatizo kwenye gari leo, nitakwambia dereva ali overspeed au dereva aliendesha hii gari baada ya saa 2 usiku au saa 12 jioni bila kibali. Gari hii na mwenendo wake huko nje ya route. Kwa hiyo tumefanya hivyo. Lakini kingine kuna kitu tunaita proof of delivery. Ni simu za madereva wetu, kila anapoenda kupeleka bidhaa anakuwa anakamata taarifa pale pale, anaweka kwenye database kwamba kweli nimefika kituo cha afya, nimeacha bidhaa yangu na sasa data ziko kwenye mfumo.
Hata kama simu haina network, akifika kwenye network tu ina pick, inaenda kwenye database. Zinatusaidia sana hizi kwenye kujua mwenendo wetu wa kazi. Imagine kilomita zote hizo na matatizo tunayopata yanayohusiana na usambazaji au ya magari yetu, pamoja na kilomita zaidi ya milioni 1.8 kwa mwaka, mpaka sasa hivi tumekuwa na kama accident kama 9. Accident moja ndio ilikuwa kidogo kubwa, lakini hakuna ambaye ilileta maafa makubwa sana ya vifo. Bado tunaenda vizuri ni kwa sababu ya mechanism ya kumanage magari na madereva wetu. Baadhi ya mafanikio pia ningependa kushare ni uzalishaji. Kuna maski tumezalisha, lakini kwa sababu ya kupitia Keko pia tunazalisha dawa nyingine. Lakini ningependa kugusia kidogo ununuzi wa SADC. Kidogo ununuzi wa SADC. Najua hapa mtaulizwa mbona pamedoda? Mbona tulianza vizuri imekuwaje? Naweza kusema kitu kimoja tu in a very brief way. Wakati tunafanya manunuzi ya SADC katika miaka mitatu ya kwanza, SADC tuliuza kwa bilioni 6.8 tu. Na tukakaa na secretariat, tukakaa na member state, tukakaa pia na wataalamu wa European Union ambao walikuwa ni kama consultant, tukaangalia ni kwa nini hii SADC ina mkwamo. Katika majadiliano ile ya kusema kwa nini kuna mkwamo, tukatengeneza kwa kupitia EU, wanaitwa CIPS, sikumbuki kirefu chake, lakini ni mradi ambao kazi yao ni kuimprove industrialization ya pharmaceuticals kwenye ukanda huu. Tukakaa tukapitia mfumo mzima wa SADC tunaofanya manunuzi, tukakubaliana kuna vitu gani vya kuwa. Changamoto kubwa ni nini? Ni ushirikiano. Ushirikiano kutokana na nini? Political will is there, lakini technicality za ule mfumo ikoje? Unatakiwa umeet regulatory requirement, unatakiwa uweze kuaddress financial requirements za interstate, unatakiwa uaddress procurement regulation na rules na requirements zake kwa kila state. Sasa ni kitu ambacho tukakubaliana baada ile kazi yote ilifanyika mwezi wa 7, tuliwaita wakubwa wa state wote wa, yani wakubwa wa ununuzi, yani MSD zote za SADC. Tulikutana nao mwezi wa 7 Dar es Salaam kuangalia kupitia ile ripoti ya mapendekezo na makubaliano. Ripoti ilipitishwa, makubaliano yalifanyika, kwa kuna reforms zinaendelea. Lakini kitu kikubwa ambacho tunaweza tukasema kwenye upande wa SADC pool procurement, endorsement yote ni kwamba MSD ataendelea kuwa mnunuzi. Tutatumia kitu badala ya kutumia hii mapepa haya maagiza mkataba unaandikwa kwa makaratasi, tunatumia kitu kinaitwa Electronic SADC Pool Procurement System. Imetengenezwa na MSD, imepitishwa na nchi zote 16 na SADC Secretariat. Watengenezaji wetu ni wale wale wa Tanzania walio pale ofisini. Kwa tunatumia electronic platform ya pool procurement. Tulikubaliana aina ya bidhaa za kununua, lakini kikubwa zaidi kwamba tunawekeza kwenye locally made products. Na pia tulikubaliana kwamba katika utekelezaji kuna baadhi ya barriers ambazo tunatakiwa tuziondoe. Kwa hiyo nashukuru sana kwamba tuna mapinduzi pale, ingawa kidogo yanaweza kawa yamechelewa kulinganisha na mafanikio mengine. Kwa upande wa maboresho sasa hapa ndio nazungumzia reforms. Na huu utakuwa ndo unaelekea kwenye ukingo wa presentation yangu. Kabla ya kuzungumzia maboresho, again ningependa kusema kwamba filosofia ya mabadiliko ya MSD kutokana na maelekezo, lakini kutokana na vision yetu pia, huwezi ukacheza na private sector lean au supply chain ni private sector. Ndio aliye design mifumo, anaye design tools za kufanyia kazi, ambaye ana run the show. MSD inafanya kazi kwa kununua bidhaa kutoka kwa mzalishaji, predominantly private sector, au msambazaji ambaye predominantly private sector. The only way tunaweza kufanya kazi vizuri ni kubehave kama private sector, pamoja na kwamba sisi ni public sector na hatuwezi kukiuka ile misingi ya kwamba sisi ni taasisi ya umma. Sheria, taratibu na kanuni ni zile zile, lakini pale ambapo unatakiwa ufanye uwe efficient, uwe prompt, si ndio? Kwa hiyo tukawaita washauri elekezi wanaitwa Deloitte Consulting, tukakaa nao kwa miezi 6. Hebu tuangalieni, tuangalianeni wote, hebu tukae chini tuangalie tunatokaje hapa. Wakafanya review yao nzuri sana, imeangalia kila kitu, imeifumua ile MSD yote, structures zake, processes zake, watu waliomo mule ndani, tunaingiana vipi na wateja wetu, tunaingiana vipi na mamlaka yanayotusimamia, tunaangalianaje na supplier wetu, ile proper contextual analysis ya MSD. Wakaja na baadhi ya mapendekezo ambayo, wakaja na vipaumbele ambavyo tusipovitatua tutaendelea kuyumba, hata kama sasa hivi tunaenda stable. Lakini tukakubaliana kuna maeneo kama 6 ambayo tukiyaweka vizuri Basi tunatoka permanent. Na katika maeneo mojawapo ilikuwa la kwanza kabisa ni swala la kuimarisha uwezo wa kifedha, financial sustainability. Sasa kwenye fedha mara nyingi ni income expenditure, si ndio? Mapato na matumizi. Mapato yawe makubwa kuliko matumizi, matumizi yasiyo necessary yaondoke. Lakini kwenye vyanzo vya mapato tunafanya nini? Utauza, utapartner, unaweza ukalisti kampuni ikapata cash ya kuweza kufanya kazi moja maalum. Kwa kwenye upande wa financial sustainability tulikubaliana kwamba tumetengeneza objective na mpango wake wa kufikia huko. Baadhi ya maeneo ambayo tumeangalia kwenye upande wa fedha ni kuhakikisha kwamba tunaboresha zaidi namna ambavyo tunasimamia matumizi yetu, lakini vile vile tunadhibiti madeni. Kwamba tusilimbikize madeni tunadai wateja wetu, kwa sababu deni likikaa sana nje kulicollect linazidi kuwa gumu. Kwa revenue collection, receivables kuzimanage inatakiwa iwe pia kipaumbele, lakini vile vile kuangalia njia nyingine za kufinance manunuzi ya dawa. Nadhani kwa miaka mingi mmekuwa mkisikia sijapewa hela ya dawa, kwa hiyo sijanunua dawa, si ndio? Lakini sasa tumekwenda sisi, kwa mfano mwaka huu baada ya kukaa na hawa mabwana tumeangalia, tumejaribu hata kwenda kuangalia na benki. Hivi kuna kazi moja tumefanya haijakamilika, lakini tayari inakupa mwanga. Hivi nikienda kufanya kufinance hizi orders kwa kutumia benki watanipa rate gani? Tumeona wanakupa rate kubwa. Kwa ina maana nikienda kule kichwa kichwa nitaharibu, lakini natakiwa niende niwe na market nimeipanga. Kwa tukarudi tukasema hapa rate waliotupa ni kubwa, tuwaminye au tubanane na hawa watu, ishuke kutoka labda asilimia 15 ifike mpaka asilimia 3 au 4. Tutairecover vipi asilimia 3 au 4 ya mauzo? Tutatafuta wazalishaji ambao gharama zao ni chini kidogo, ili mteja wetu asiumie. Sasa hizi ndio vitu ambavyo tunaviprioritize sasa hivi, kwamba tusisubiri tu kwamba tunamshukuru kiongozi au bajeti imekuja bilioni 200. Wewe kama MSD umejiongeza vipi pale ambapo pesa imechelewa bila kuchelewesha ununuzi wa dawa? Kwa tumekwenda kwenye mambo hayo ya kimkakati kwenye mambo ya fedha. Lakini kingine ni kukusanya madeni na vile vile kujitahidi sana katika efficiency operation.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.